Umesema nini?
Baba, nina mimba.
Mimba?
Ndiyo baba.
Wewe mtoto ndiyeteseka kusomesha, umeleta ujinga huu nyumbani?
Suzy, niambie ukweli, ni kweli una mimba?
Ndiyo mama. Mungu wangu wati.
Na baba hiyo mimba ni nani?
Ni Kelvin.
Kelvin gani?
Yule wa kwa Mangi.
Mtoto wa tajiri yule?
Ndiyo.
Na kweli uliamini atakuwa?
Aliniambia atanioa baba.
Mpaka sasa yuko wapi?
Simu zangu hapokei.
Unaona sasa, kesha kutupa.
Suzy mwanangu, kwa nini umefanya hivi? Mama, nilimpenda.
Upendo gani huwa wa kuharibu maisha yako?
Samani baba.
Samani haitoshi. Umetuletea aibu kwenye familia.
Mzee, tulia kwanza.
Wewe kaa kimya, huyu mtoto ameharibu jina langu.
Baba, naomba unisamehe.
Nisamehe nini? Hiyo mimba utailea na nani?
Kelvin alisema atanisaidia.
Amekuwa hapa kusema hivyo?
Hapana.
Basi nenda kwake.
Baba, usinifukuze tafadhali.
Siwezi kukaa na mtoto wa aibu ndani ya nyumba yangu.
Atakwenda wapi usiku huu? Hilo si tatizo langu. Mama, manangu.
Kesho sitaki kumwona hapa.
Baba, tafadhali.
Ondoka!
Mzee jamani.
Ukimtetea utaondoka naye.
Baba, naomba.
Chukua begi lako ondoke.
Kweli baba?
Leo hii umefariki kwanga.
Baba, Suzy mwanangu nisamehe.
Na ukirudi hapa tena na hiyo mimba, usiguse mlango wangu. Usirudi hapa.
Baba, nisamehe.
Nenda kwa aliyekupa mimba.
Baba, mama. Kelvin, naomba tuongee. Mnajuana?
Hapana mama, namfahamu tu kijijini.
Kelvin, mbona unasema hivyo?
Kuna nini hasa?
Mama, nina mimba ya Kelvin.
Nini? Mimba? Una nini?
Mama, usimsikilize huyu msichana.
Kelvin, si uliniambia utanioa?
We una wazimu mimi?
Kelvin, tafadhali usinikatadi.
Kwanza nani anajua hiyo mimba ni ya nani?
Kelvin,
msichana mdogo, una tabia gani hizo za kutafuta wanamo watu wenye pesa?
Mama, si kweli. Kelvin ndiye baba wa mtoto wangu.
Mama, huyu ananisingizia sababu najua tu na maisha mazuri.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Nilishakwambia usinifuate fuate.
Lakini uliniapia kwa utaniacha.
Nilikuwa nakutania tu.
Kelvin,
sikiliza msichana, familia yetu haihusiki na huu ujinga wako.
Mama, naomba hata mnisaidie tu.
Tukusaidie nini? Kuaibia pesa zetu?
Sina pa kwenda.
Hilo si tatizo langu.
Kelvin, naomba angalia hata hali yangu.
Ondoka hapa kabla sijakutoa mwenyewe.
Basi sema ukweli Kelvin, hii mimba ni yako.
Ushahidi uko wapi?
Kelvin,
walinde, njoo mtoe msichana nye.
Mama tafadhali.
Hatutaki wanawake wa kujuza hapa.
Sijajuza mama.
Basi ondoka.
Kwa hiyo kweli unanitelekeza?
Ndio, na usirudi tena hapa.
Sawa Kelvin, sikoje kweu. Toka nje kabla sileta polisi.
Na ukirudi tena nitakufungulia kesi ya kunichafua jina.
Mwanangu, mbona unalia peke yako barabarani?
Hapana mzee, niko sawa tu.
Sawa kivipi na machozi yote hayo?
Ni matatizo tu ya maisha.
Na hilo begi na ndo wapi muda huu?
Natafuta kazi mzee.
Kazi gani?
Yoyote tu, hata kazi za ndani.
Una ndugu huku mjini?
Hapana.
Na utalala wapi leo?
Sijajua bado.
Pole sana mwanangu.
Asante mzee.
Mimi naitwa Mashaka.
Mimi naitwa Suzy.
Umekula leo?
Hapana.
Basi kwanza twende ule kitu kidogo.
Hapana mzee, usijali kono.
Usione aibu mwanangu.
Asante.
Unasema unaweza kazi za ndani?
Ndiyo mzee, nafanya vizuri tu.
Dada yangu atafuta mfanyakazi wa ndani.
Asante sana mzee. Kweli mzee?
Ndio. Wahamisho aliondoka wiki iliyopita.
Naweza kweli kufanya kazi hiyo?
Kama uko tayari nitakupeleka kwake.
Niko tayari mzee, hata leo.
Lakini kazi si rahisi, lazima mvumilivu.
Nitafanya chochote mzee.
Vizuri. Dada yangu hapendi uvivu wala uongo.
Mimi si mvivu.
Sawa basi, twende kwanza ukapumzike.
Asante sana mzee, umenisaidia wakati nilikuwa sina pa kwenda.
Usinashukuru sana mwanangu, maisha yana milima na mabonde.
Mungu akubariki mzee.
Amen. Sasa twende kabla giza halijaingia.
Ndio, twende.
Haya. Suzy mwanangu, leo ndio safari yako inaanza. Usiogope maisha ya mjini, lakini uwe makini sana.
Ndio mzee Mashaka, lakini naopa kidogo. Sijawahi kuishi mbali na nyumbani.
Hofu ni ya kawaida, lakini kumbuka unakwenda kufanya kazi za ndani kwa dada yako. Ni mwanzo mzuri.
Na kama mambo yakienda vibaya, kama sitafanikiwa?
Usifikirie kushindwa kabla hata hujaanza. Jipe muda, jifunze na usikate tamaa haraka. Hapa tumefika, basi lako linakuja muda si mrefu.
Mzee Mashaka, nitakukumbuka sana. Nyumbani pia.
Na mimi pia mwanangu, lakini ni hatua muhimu kwako. Hizi ni nauli yako, zitakusaidia hadi ufike mjini.
Asante sana mzee. Asante sana mzee Mashaka. Mungu akubariki.
Na hii hapa namba yangu, ukifika ukipata changamoto yote usisite kunipigia.
Nitakupigia kama kuna lolote.
Ah, na usisahau kujitunza. Usiamini kila mtu haraka mjini.
Nimekuelewa.
Nenda sasa Suzy, basi limefika.
Mzee Mashaka, kwa heri.
Haya ndiyo maisha yangu sasa. Nimeacha nyumbani, nimeacha utoto wangu nyuma. Je, mjini nitakuta nini? Furaha au mateso zaidi? Kila kitu kilibadilika haraka sana. Nilidhani maisha yatakuwa rahisi, lakini sasa naanza safari mpya peke yangu.
Nitaweza. Lazima niwe na nguvu. Hii ni mwanzo mpya tu. Watanielewa wakigundua ni mjamzito. Mungu nisaidie.
Karibu sana Suzy.
Asante sana madam. Safari ilikuwa ndefu. Ndiyo madam, ilikuwa ndefu na ya kuchosha, lakini nimefika salama.
Yeah.
Sijisikii vibaya, sasa uko sehemu salama.
Sasa Suzy, kabla hatujaanza kazi nataka nikujue kidogo.
Kuhusu mimi madam?
Ndio, ni munijue mtu niliyempokea nyumbani kwangu.
Sawa madam, uliza tu.
Unatoka wapi?
Natoka kijijini madam, maisha ya kawaida ya mashambani.
Ulikuwa unasoma au unasaidia nyumbani?
Nilifika kidogo shuleni, baadaye nikawa naisaidia familia kazi za nyumbani na shamba.
Aha, kwa hiyo kazi si ngeni kwako.
Ndio madam, nimezoea kujitahidi.
Kwa nini ukaamua kuja mjini kufanya kazi za ndani?
Maisha yalikuwa magumu kijijini madam, nilihitaji nafasi ya kubadilisha maisha yangu.
Una ndoto gani Suzy?
Nataka kujenga maisha bora.
Natamani siku moja nijitegemee na pia kusaidia familia yangu.
Hiyo ni ndoto nzuri, lakini itahitaji subira na nidhamu.
Nimejiandaa kujifunza madam. Natamani siku moja nijitegemee na pia kusaidia familia yangu.
Hiyo ni ndoto nzuri, lakini itahitaji subira na nidhamu.
Nimejiandaa kujifunza madam.
Hapa kwanga sitaki mtu anayekata tamaa haraka.
Sitakata tamaa madam.
Sasa jambo la muhimu zaidi, uko tayari kumtunza mtoto mdogo?
Ndiyo madam, niko tayari kabisa.
Niko tayari madam, nitampa upendo na uangalizi wote anaohitaji.
Hilo ndilo nataka kusikia. Karibu sana Suzy. Kuanzia leo maisha yako mapya yanaanza hapa.
Asante sana madam, naahidi nitajitahidi.
Sawa basi, ende tukamwone mtoto sasa.
Sawa madam.
Huyu ndiye mtoto.
Ni mzuri sana.
Ujambo mtoto wangu mdogo, leo tuko pamoja, sivyo? Ah, umenitabasamisha tayari. Umeanza kunizoea haraka sana wewe.
Haya, angalia hapa kidole changu hiki kidogo, usikikimbie.
Unacheka eh? Basi na mimi nitacheka na wewe.
Naona tayari imeanza urafiki.
Samahani madam.
Nimefurahi kumwona akiwa mtulivu.
Ni mchangamfu sana madam, anapenda kucheka.
Ndiyo, lakini pia anaweza kuwa na hasira ghafla akilia sana.
Nitajifunza kumwelewa madam. Nitakuwa naye muda mwingi.
Wa!
Eh, usiogope, niko hapa na wewe. Usiwe na wasiwasi mdogo wangu, hakuna atakayekuumiza.
Unaonekana una moyo wa watoto Suzy.
Sijui madam, lakini najisikia amani nikiwa naye.
Hiyo ndiyo muhimu, watoto huhisi upendo kabla ya maneno.
Nimeanza kuelewa hilo madam.
Haya, tuchungulie dunia kidogo kutoka hapa juu.
Ah, unagusa uso wangu eh? Umenipenda tayari? Usimshike sana kwa haraka, bado anajifunza. Suzy, ndiyo madam, endelee hivyo hivyo, usibadilishe moyo wako.
Nitafanya hivyo madam, nitatembea kama wangu mwenyewe. Unafurahi wewe na furaha pia.
Sawa madam. Polepole tutajifunza pamoja.
Sikujua kama kazi hii inaweza kunifanya nijisikie hivi, kama kuna kitu ndani yangu kinaanza kupona. Haya, mtoto mdogo, leo hutaki kulia sana, sivyo? Ah, mnanifanya nisahau mawazo yote. Unacheka kweli leo.
Suzy, mtoto amekula?
Ndiyo madam, amekula vizuri kidogo, halafu nikambeba.
Njoo kwa bibi yako sasa, Sogadia. Eh? Mbona unalia ghafla?
Labda bado anataka kubebwa hivi madam. Samahani madam.
Suzy.
Ndiyo madam.
Huyu mtoto huwa si kwepesi kuzoea watu, lakini kwako ametulia haraka sana.
Labda anapenda kucheza madam.
Hapana, watoto wadogo huhisi watu moyo wa kweli.
Njoo hapa mtoto wangu mdogo.
Unaona, anakushika kabisa kama anakujua muda mrefu.
Labda tumekuwa marafiki tayari. Wewe ndiye mpya?
Ndiyo dada.
Karibu. Mimi naitwa Rehema, nasaidia kazi za jikoni hapa. Nimefurahi kukufahamu dada Rehema.
Aha, huyu ndiye msichana mpya?
Ndiyo, anaitwa Suzy.
Karibu sana mjini basi.
Asante. Umekaa na mtoto tayari?
Ndiyo, muda mwingi wa leo nilikuwa naye.
Kama amekuzema basi umebahatika.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna wengine walikuja kabla yako wakaondoka haraka.
Kweli? Ndiyo, wengine walishindwa uvumilivu.
Mimi nitajitahidi, ila hapa ndani kuna jambo moja muhimu.
Suzy, uko sawa?
Ndiyo dada, sijui kwa nini nahisi kizunguzungu kidogo. Tangu jana unaonekana mchovu sana.
Labda ni kwa sababu sijalala vizuri. Hebu pumzika kidogo.
Asante dada.
Suzy yuko wapi?
Yuko jikoni madam, lakini anaonekana mgonjwa kidogo.
Mgonjwa? Ngoja niende nikamwone. Suzy.
Ndiyo madam.
Mbona unaonekana dhaifu hivyo?
Samahani madam, nilihisi kizunguzungu tu.
Umekula vizuri leo?
Ndiyo madam, lakini tangu asubuhi tumbo langu linauma kidogo.
Hii imeanza lini?
Sijui vizuri, kwa siku kadhaa nimekuwa nikihisi kuchoka haraka.
Suzy, umekuwa ukiuma mara kwa mara hivi kabla?
Hapana madam.
Basi leo lazima tuende hospitali. Mbona umenyamaza sana?
Naogopa madam.
Unaogopa nini?
Sijui atasema nini. Tusifikire mabaya kabla ya muda.
Suzy, unaweza kuingia sasa.
Suzy?
Ndiyo daktari.
Matokeo yanaonyesha kuwa wewe ni mjamzito.
Nafahamu hilo daktari.
Uanze kliniki sasa.
Suzy, vipi? Wamesema nini?
Madam, mimi ni mjamzito.
Una uhakika?
Ndiyo, niliondoka nyumbani nikiwa hivyo.
Tuende kwenye gari Suzy.
Sawa madam.
Hapa. Baba wa mtoto ni nani?
Madam, sitaki kuzungumza kuhusu hilo.
Suzy, lazima nijue ukweli.
Kabla sijaja mjini, nilikuwa kwenye maisha magumu sana.
Je, huyo mwanaume anajua?
Ndio madam, alikataa mimba na kunifukuza kama mnyama.
Samahani madam, nilikuja nikiwa mjamzito.
Mbona hukuniambia kama ulikuwa na mjamzito?
Nilikuwa na hofu, niliogopa na nilidhani utanifukuza na sina pa kwenda.
Madam, utanifukuza kazi?
Suzy,
naomba usinifukuze, nahitaji kazi hii.
Kwa sasa sitafanya maamuzi kwa hasira, lakini nataka ukweli wote baadaye.
Maisha yangu yameharibika zaidi. Sasa nitafanya nini? Nitalea vipi mtoto wakati hata maisha yangu hayajatulia?
Mbona unaonekana mkimya?
Nilikuwa nawaza tu madam.
Kuhusu mimba?
Ndio madam, naogopa sana.
Suzy, nitakuuliza kitu, nataka uniangalie usoni.
Unafikiri kila mwanamke anayepitia matatizo anastahili kutupwa?
Hapana madam.
Basi kwa nini unaogopa sana kana kwamba maisha yako yameisha?
Kwa sababu watu wengi hawapendi kusikia habari kama hizi.
Sikiliza Suzy, maisha yanaweza kumuumiza mtu, lakini hiyo haimaanishi mtu huyo hana thamani.
Madam,
tangu umefika hapa nimekuangalia kwa makini. Wewe ni msichana mwenye moyo mzuri.
Lakini sasa nimekuwa mzigo.
Hapana, usiseme hivyo tena.
Nilifikiri utanifukuza kazi.
Nilikuwa naweza kufanya hivyo kama ningekuona kama mfanyakazi wa kawaida tu. Lakini kuanzia leo sitaki ujione kama mfanyakazi wa nyumba hii tu.
Madam,
nataka ujione kama ndugu yangu mdogo.
Mimi ndugu yako?
Ndiyo, utalala tena ukiwa na hofu ya kufukuzwa.
Sijawahi kusikia mtu akiniambia hivyo kabla.
Sasa utajisikia salama.
Pole sana kwa yote uliopitia, Suzy. Na kuna jambo jingine muhimu.
Ndiyo madam.
Kuanzia kesho utavaa tena zile nguo za kazi.
Madam,
nitakununulia nguo nzuri za kawaida. Nataka ukae kwa heshima na utulivu.
Lakini mimi ni mfanyakazi wako.
Hapana, wewe sasa ni mtu wangu wa karibu.
Madam, sijui niseme nini.
Usiseme chochote. Nataka uanze kuishi bila kujiogopa. Utabaki kumlea mtoto kama ulivyokuwa ukifanya.
Nitafanya hivyo kwa moyo wangu wote.
Lakini pia utakuwa msaidizi wangu wa karibu ndani ya nyumba hii.
Masaidizi wako?
Ndiyo, utakuwa karibu nami kwenye mambo mengi. Nitakufundisha taratibu maisha ya mjini na namna ya kujiamini.
Asante sana madam. Kwa nini unanifanyia yote haya madam?
Kwa sababu nishawahi kuwa kwenye maumivu kama mtoto ni daru, lakini kuna mtu mmoja alinyanywa na kunifanya niamke tena.
Na sasa unafanya hivyo kwangu? Ndio. Asante madam, sitakuangusha.
Sitaki kuishi kwa kuniogopa. Nataka uniwekee heshima na ukweli tu.
Nitafanya hivyo. Madam, hizi nguo zote ni nzuri sana.
Chagua unazopenda.
Mimi?
Ndio wewe. Kuanzia sasa nataka uvae vizuri na ujisikie mwenye thamani.
Asante sana madam. Sijawahi kuvaa nguo nzuri hivi.
Basi huu ndio mwanzo.
Asante sana.
Karibu, utapendeza sana.
Kuanzia leo tutalea watoto wawili pamoja, mdogo wangu.
Haya mdogo wangu, leo umeamka na furaha nyingi sana eh? Usinichekeshe sana wewe. Suzy, ndio madam? Kuna mtu anakuja leo nyumbani.
Mgeni?
Ndio.
Baba wa mtoto?
Ndio. Karibu mwanangu.
Asante mama. Yuko wapi mtoto?
Yupo hapo kwa Suzy.
Ngoja nioge nikamuone.
Shikamoo sir.
Marhaba. Habari Suzy?
Salama kaka.
Njoo kwa baba yako. Ah, bado hanizoi.
Atakuzoea taratibu. Shh, usilie mdogo wangu.
Anatulia haraka akiwa kwako.
Ndio sia, mara nyingi akilia huanza kutulia nikiongea naye. Amenizoea tu.
Inaonekana amekupenda sana.
Nampenda pia.
Suzy, umetoka wapi?
Kijijini sir.
Na umezoea maisha ya huku tayari?
Bado najifunza kidogo kidogo.
Mother amesema mtoto anakusikiliza sana.
Sijui kwa nini sir, lakini akiwa karibu nami hutulia.
Angalia maua ya mdogo wangu, mazuri sana sivyo? Ndio, vema sana. Hebu tuguse hili jingine. Unapenda sana maua sivyo?
Suzy.
Ndio kaka?
Asante kwa kumtunza mwanangu vizuri.
Nafanya tu kile ninachopaswa kufanya kaka.
Hapana, si kila mtu angeweza kufanya hivi.
Naona mtoto amepata mtu anayempa upendo wa kweli.
Asante kaka. Tuende mtoto.